Sababu saa chache tu kabla ya kwenda kumaliza ubishi ama kuendeleza ubishi kuelekea mchezo huo, makocha na manahodha wa timu zote mbili hii leo wamekutana wanahabari na wakaelezea namna gani ambavyo wamejipanga kwenda kwenye mchezo huo na kuhakikisha wanapata alama tatu, kwani ni mchezo ambao tunashuhudia katika mchezo wa kwanza uliofanyika Januari 4, timu hizi zilitoka sare ya kufungana magoli 2-2. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo ambaye utaamua nani ni mbabe, kwa sababu mbali tuna ubingwa kwa ujumla wa ligi kuu, lakini matokeo ya Simba na Yanga pia huwa yana ukubwa wake katika msimu.
Sana.
Kwa hiyo unaweza ukachukua ubingwa lakini kama umepoteza mchezo wa dabi basi ubingwa wako unakuwa hauna nguvu sana kwa upinzani, hususan yanapofanyika mazungumzo katika vijiwe vyetu. Msimu uliopita tunakumbuka vizuri, mchezo wa kwanza pia ulimalizika kwa, ilikuwa ni suluhu mchezo wa kwanza msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Mchezo wa pili Yanga wakashinda, Simba wakashinda goli 1.
Goli 1-0.
Yes. Sasa msimu huu pia mchezo wa kwanza sare ya magoli 2-2. Mchezo wa pili itakuwaje? Mchezo wanakwenda ambapo Simba wao wanaongoza kwa alama kubwa. Tuanze kumsikia kocha wa Yanga kwa kifupi tu, Luc Eymael ambaye yeye amezungumza. Kumbuka Yanga ndo mwenyeji wa mchezo huo.
First of all, for one time we had some days to prepare a game, because normally playing each 3 days, because of your fixture with the qualification for the CHAN for Tanzania. We had a very tight schedule, very tight fixture, and we had to play each 3 days. So it means that after the day of the game, we have recovery, refreshing. You cut the group in two. Then after you have training -1. Then you have the game Mazembe, everybody, despite the rivalry between the two clubs, I just hope that we will go. Who was Real Madrid, Barcelona. It was a very nice game, a very nice brand of soccer. So just I hope that for the fans, for everybody, will be able to deliver such a performance and to play, to have a good game against a very good opponent.
Kocha wa Yanga huyo tumemsikia Luc Eymael akizungumzia mchezo huo, lakini nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abduli naye pia akazungumzia mchezaji huo. Kwa upande wao wachezaji, hali iko vipi?
Sina mengi leo ya kuongea zaidi ya sisi kama wachezaji tunafuata kile ambacho mwalimu anatuelekeza na anazidi kutuelekeza juu ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Kwa kama wachezaji tumejiandaa vizuri kiakili, kifiziki, kila kitu tumejiandaa vizuri. Kitu kikubwa sisi tunamwachia Mungu kesho ndani ya dakika 90, yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi naamini ndo atakayeweza kuibuka na pointi tatu katika mchezo huo.
Atakayekuwa amejipanga vizuri ndiye ambaye ataondoka na pointi tatu hapo kesho. Kauli ya nahodha msaidizi wa Young Africans Juma Abdul. Lakini kwa upande wa wageni kwenye mchezo wa kesho, Simba kupitia kocha wake Van der Broek, yeye ana uangaliaje mchezo huo wa kesho na kuona namna gani ambavyo anaweza kupata alama. Kumbuka katika mchezo wa Januari, mchezo wa kwanza yeye alikuwepo, kwa hiyo hii ni mechi ya pili kwake, tofauti na mwenzake ambaye huu ni mchezo wake wa kwanza.
From both sides. If you see the path, approach this game more as it's a game that we approach on his own. I hope the weather condition tomorrow is happy for us or is in good conditions, no rain, that makes it easier to play football and to enjoy the game. I think also that whatever happens tomorrow on the result, it's not only a big derby, but it's the first time we meet as Belgians, so we can also see it a little as a Belgian fight within the game. It's always nice to compete with Patriots, but that's an extra individual fight you can have. But the big fight tomorrow is the image of the club and the image for fans to make them proud.
Okay, mmemsikia hapo kocha wa timu ya Simba Van der Broek akielezea mchezo. Tumsikilize nahodha, alafu baadaye tutakuja kuangalia kwa ujumla kile ambacho wamekizungumza makocha hawa na uhalisia wenyewe wa timu hizo kuelekea katika mchezo huo. John Bocco ni nahodha wa upande wa timu ya soka ya Simba naye amezungumzia mchezo huo.
Tuna imani tunaenda kukutana na mchezo mgumu. Tukienda kukutana na wapinzani waliokuwepo ni timu nzuri, timu kubwa Tanzania, lakini Lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tumebakisha siku moja tu ya leo kwenda kumalizia maandalizi yetu ili tuweze kwenda kucheza mchezo wetu wa kesho. Tunaahidi kwenda kucheza mchezo wa kujituma kwa mashabiki wetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu na kuweza kufanya vizuri, kuweka mwendelezo mzuri katika ligi yetu. Pia tunategemea kwenda kuonyesha mchezo wa fair play kwa wapinzani wetu, kuonyesha mchezo wa kiungwana ili tuweze kuwapa burudani wale mashabiki wataweza kufika uwanja wa Taifa hapo kesho. La mwisho kabisa niweze kuwaomba mashabiki wetu kwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, waje kuipa sapoti timu yao, wakija kwa imani kuwa tutapambana kwa ajili ya timu na Mungu akipenda tutaweza kupata ushindi. Mwisho wa siku pia nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka wajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani ambayo kesho tutaenda kujaribu kuifanya pale uwanjani ili tuwafurahishe watu wote watoepo uwanjani.
Haya, tumewasikia Edgar, tumewasikia makocha wote wawili, tumesikia pia manahodha kuelekea Kariakoo Derby hapo kesho. Kocha wa Simba yeye anazungumzia kwanza na anafurahi kuona hali ya hewa ni nzuri, anaomba Mungu mvua isiwepo ili watu waweze kuenjoy pia mchezo, lakini dabi sio dabi yake ya kwanza, kwa hiyo ile pressure ya dabi kwake sio kama tatizo.
Na amezungumza pia kwamba kuna gap kubwa kati yake yeye, kwa maana kati ya Simba na Yanga, na hivyo wao kama Simba wanautreat mchezo kama mchezo mmoja special sana kwa kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Kwanza uspecial wake unatokana na dabi yenyewe kwa maana ya Kariakoo Derby, lakini kingine ni kwamba hamna kitu kizuri kama kupata nafasi ya kumfunga mpinzani wako kuelekea katika labda katika ubingwa ambao wanaogombania kwa timu zote mbili, ingawa Simba wapo katika mazingira mazuri. Huyu ni kocha Sven van der Bruggen. Lakini kwa upande wa kocha Luke, yeye anasema mazingira yote ni rafiki kwao kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho, kwa maana ya maandalizi ya wachezaji na namna ambavyo watakavyo approach huo mchezo, wanaamini wapo sawa sawa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi ya kesho. Kwa hiyo ukiangalia kauli za makocha wote wawili unaweza usipate jibu la moja kwa moja kwa sababu kila mmoja anaficha kile ambacho alichonacho kuelekea katika mechi husika, kwa maana mchezo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya Simba.
Hata kwenye press hawakuzungumza kimbinu sana kwamba hao wanacheza hivi, sisi tunaenda yani wao walizungumzia mazingira general.
Na huwa inatokea hivyo mpaka upate nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana, kwa maana ya kwamba umwite pembeni uzungumze naye, labda kwa mtu ambaye amefanya homework yake kuona Yanga wanavyocheza kwa michezo yao ya hivi karibuni, approach yake, namna ambavyo amekuwa akifanya rotation, eneo la midfield, kama kutakuwa kuna surprise. Watu wengi wanamzungumzia Faisal, kwa maana Feitoto, namna ambavyo aliperform mechi dhidi ya Mbao na namna gani ambavyo watu wengi wanamjumuisha pia kwenye kikosi kuelekea mechi ya Simba. Lakini kwa mwalimu ambaye anajua fika na ambaye amefanya homework yake vizuri, anaweza akakufanyia surprise kwamba pamoja Feitoto alifanya vizuri sana, lakini asiwepo kwenye mipango yake kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga. Vivyo hivyo kwa Simba, kikosi kilichoanza dhidi ya Azam ni kikosi ambacho kilionekana ni kikosi cha kwanza kuelekea mechi ya Yanga, lakini inaweza kawa surprise kwa maana ya kwamba akabadilisha aina ya wachezaji ambao alianzisha katika mechi dhidi ya Azam, akaja na mtazamo tofauti na kikosi kingine kabisa ambacho yeye mwalimu kupitia trainings ama kupitia mazoezi ambayo alifanya katika kujiandaa na mechi hii, akaamini kabisa kwamba fulani na fulani wanastahili kuanza kwa ajili ya kupata matokeo.
Sawa, hiyo ni hivyo, lakini kwa mazingira vikosi vyote viwili, kwa nafasi yako kama Edgar Kibwana mchambuzi, nafasi ya vikosi vyote viwili katika mchezo wa kesho, Yanga na Simba, tumeona kwa michezo yao iliyopita hapa, ningekupa nafasi ya kunipa vikosi vyako kesho.
Bahati nzuri walimu wote wawili hawana changamoto kubwa ya wachezaji kuwa majeruhi. Kwa kuangalia namna ambavyo ripoti jinsi zilivyo na hali ya vikosi vya timu zote mbili jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukiangalia kila mwalimu ana nafasi ya kuweza kuwa na kikosi cha kwanza madhubuti kabisa kupambana na mpinzani wake. Kwa upande wa Yanga ambao ndio wenyeji wa mchezo huo, binafsi ukiniuliza eneo la goalkeeping, ningeanza na Metacha Mnata. Amekuwa akicheza.
Kwa nini Metacha?
Metacha kwanza amekuwa na mfululizo wa kucheza mechi nyingi chini ya kocha Luke za hivi karibuni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu ana imani naye, lakini pia nimeona hali yake ya kujiamini inaongezeka kadiri muda unavyokwenda.
Na yeye anaona kabisa ni nafasi yake ya kutengeneza jina na kuwa moja kati ya magolikipa mashuhuri sana hapa nchini. Anafanya vizuri sana. Unaona kabisa ni moja kati ya magolikipa ambao anajua wajibu wake pale timu inapomiguka hasa katika eneo lake la ulinzi, amekuwa anapiga kelele kwa maana ya kuwakumbusha defenders majukumu yao na hivyo kuwafanya wale wachezaji ambao wanamlinda yeye kwa maana mabeki wanne kurudi katika mstari. Kwa hiyo Metacha kwangu mimi kwa mfululizo wa mechi ambazo amecheza na hali yake kujiamini, kwangu anastahili kuwa goalkeeper namba 1.
Backline.
Backline, Juma Abdul, unamhitaji mchezaji wa aina yake, kwanza experience kwa maana ya uzoefu. Pili, ni wachezaji ambao wanakusaidia kwenye kupunguza pressure ya timu endapo timu inakuwa haipo katika wakati mzuri uwanjani, kwa maana labda timu haina possession alafu wapinzani wanakuwa wanawashambulia sana. Juma Abdul kwa sababu ya uzoefu wake na namna ambavyo amecheza mechi nyingi za Simba na Yanga, kwa hiyo ana uwezo wa kuituliza timu kwa sababu yeye pia ni nahodha msaidizi na namna ya kuweza kukabiliana na Simba katika mechi ya kesho. Kwa hiyo anacheza upande wa fullback ya kulia.
Ya kulia.
Upande wa fullback ya kushoto, Jafari namuona ni mtu sahihi. Amekuwa akicheza vizuri sana katika siku za hivi karibuni. Moja kati ya changamoto yake kubwa, sio mzuri sana offensively kwa maana ya timu inaposhambulia huwezi kumuona mara kwa mara, lakini bado katika majukumu ambayo anapewa na mwalimu ni moja kati ya machaguo yangu bora kabisa upande wa kushoto, na tayari ameshatengeneza wanasema muunganiko baina yake yeye na Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu, ambayo wao wote wawili kwangu mimi walikuwa wanastahili kuanza. Eneo la midfield, Shishimbi
Katikati pale. Katikati kwa maana ya 4 na 5.
4 na 5, Lamine pamoja na Saidi Juma Makapu.
Na umuone Yondani kwa ukongo wake akianza?
Faida ya Saidi Juma Makapu, naheshimu sana uwezo wa Yondani, lakini of course anahitajika katika mechi hiyo kwa mtazamo wangu mimi. Uzuri wa Makapu hasa kama Shishimbi atacheza kama holding midfielder, kwa maana ya wanasema holding midfielders wa kisasa ni ambao wanaanzisha mashambulizi na wanakuwa ni backup ya kusaidia timu katika kushambulia. Nafikiri Shishimbi anapotoka, kwa sababu Shishimbi tunajua ana tamaa ya kwenda kushambulia, basi mtu kama Makapu anaweza akacheza akaenda katika viatu vya Shishimbi na kuziba lile gap la Shishimbi kuondoka kwenda kuisaidia timu kushambulia. Yeye ama Yondani ni watu sahihi, lakini kwangu Makapu chemistry aliyotengeneza yake na Lamine Moro naona inafaa zaidi wao kucheza kama central defenders katika mechi ya kesho.
Sawa, tuendelee tumalize.
Kwa hiyo holding anacheza Shishimbi, alafu na nambari 7 ningelimweka Mapinduzi Balama. Balama atakuwa anatokea kama midfield wa pembeni, lakini ambaye kulia, lakini atakuwa anaingia kati kwa maana kuisaidia timu katika eneo la midfield, hasa timu isipokuwa na possession.
Kulia.
Alafu namba 8 ningemweka Haruna Niyonzima. Amna mtu asiyejua uwezo wake, mmoja kati ya playmakers wazuri sana na ambaye unamhitaji yeye kwa sababu ya uzoefu, lakini pia namna ambavyo anakuwa na uwezo mkubwa sana kusaidia timu hasa anapofanya transition kwenda kushambulia. Kwa namba 8 ya kwake. 9 ningelimweka David Molinga, ambaye mechi ya kwanza ya dabi hakuwepo kwa bahati mbaya sana, lakini moja kati ya washambuliaji ambao wametuonyesha ni aina ya washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Nguvu zake ndio silaha yake kubwa, lakini pia wepesi wake ni silaha yake nyingine. Kwangu angecheza namba 9. 10 ningemweka Faisal Salum Feitoto, angecheza namba 10.
Fei Toto. Kwa nini?
Yes. Faisal namba 10, lakini namba 10 yake anakuwa anashuka deep kuja kuchukua mipira. Inawezekana yeye akawa anabadilishana sana Mapinduzi Balama, kwa maana ya wakati mwingine namna ambavyo timu inashambulia. Faisal ni mzuri sana anaposogea pia, kwa maana ya kutengeneza mashambulizi, lakini pia kufanya timu ikakaba kuanzia juu. Faisal angecheza namba 10. 11 Bernard Morrison.
Kikosi chao kimekamilika, kikosi cha Yanga hicho na wengine.
Yes. Yes. Nafikiri kwa upande wa Simba, ukiacha Aishi Manula, back four yake ile Kapombe, Shabalala kwa maana ya Mohamed Hussein, lakini pia back four ya Nyoni pamoja na Serge Pascal Wawa. Ingawa kwangu mimi kwa hawa watu wawili wamekuwa na makosa mengi sana binafsi sana sana sana. Kwa mtu ambaye anafuatilia mechi za Simba, nafikiri jukumu la mwalimu kuhakikisha kwamba hawa wawili angalau katika trainings kama katika mazoezi wanapunguza makosa yao, lakini naamini kwa sababu ya uzoefu wanaweza wakaanza pamoja katika mechi ya kesho. Holding ya Mkude pamoja na namba 8 wake ambaye nafikiri kwangu mimi ningemweka Shiboub.
Shiboub ungemwanzisha kesho, lakini hayupo katika trend ya kuanzishwa katika mchezo wa hivi karibuni.
Yes, ningemwanzisha kesho kama yuko fit. Umeniuliza mimi kwa nataja kikosi changu.
Sababu ya yeye kuanza
Kwa sababu yeye kuanza kutengeneza balance ya team katika eneo la midfield, kwa sababu niliona of course Chama anaweza kacheza kama namba 8 mzuri mbele ya Jonas Mkude, lakini naona namna gani ambavyo anapata shida sana timu isipokuwa na mpira, na hii ndio changamoto ya Simba, timu isipokuwa na mpira na wakikutana na midfielders ambao ni combative, hasa kwa aina ya midfielders wa Yanga kwa hapo kesho, kama mwalimu atapanga kikosi chake kizuri katika eneo la midfield, kwa maana ya mwalimu Luke, na mimi wanaweza wakawini battle ile eneo la midfield. Chama ningemsogeza kidogo katika eneo la namba 10 kwa maana ya kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pembeni Kahata pamoja na Kahata, Kagere, Lui hapana.
au Miquissone aanzi wewe,
Lui kwangu mimi angeanzia bench, ingekuwa plan B ya mwalimu kuweza kupata matokeo second half. Kwa angeingia kipindi cha pili yeye pamoja na John Bocco. Kwa kwangu mimi ina maana mbele angekuwepo Kahata, Kanda pamoja na Meddie Kagere.
Boko pia angeanzia benchi.
Angeanza bench.
Sawa, hapo ni kwa upande wa Edgar Kibwana. Wewe unasema